Jambo lililo zuri, kwa sababu tayari huyo mtu sio wa kunyweshwa maziwa tena, ni mtu wa kula chakula kigumu. Kwa hiyo chakula kigumu tunapomaanisha ni kwamba huyo mtu anaweza kupambana na jambo lolote. Kwa hiyo mtu aliyekuwa katika maisha ya rohoni anaweza kupambana na tatizo lolote bila kuanguka, lakini anasema mtoto mdogo hawezi kulijua neno sana, maana yake ni mtoto mchanga, hawezi kupambanua. Lakini mtu mzima amekomazwa akili ya kuweza kutambua jambo lililo jema na jambo lililo baya. Kwa hiyo kama umeokoka kwa muda mrefu, alafu ndani yako hujaweza kupambanua jambo lililo jema, jambo lililo baya, maanake inawezekana kwamba neno uliofundishwa angali ukiwa kulifasi, maana yake ni kwamba unafananishwa na mtoto mchanga ambaye Bwana anasema nyinyi mbona mnahitaji kuwa walimu, mbona muda mwingi umekwisha kupita, lakini mbona mnataka kunywa maziwa tena? Halo, mbona bado unatafuta maziwa? Mbona chakula kigumu hukiwezi? Kwa hiyo mnataka niwarudishe tena kwa watoto wachanga, wakati ninatamani kuona nyinyi, kwa sababu umeokoka muda mrefu, ninataka mwe walimu kwa watu wengine. Chakula kigumu maana yake ni kwamba connection. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akaongea neno gumu juu ya kwako. Lengo ni nini? Ni kuhitaji ubadilike. Lengo ni nini? Ni kuhitaji ukomae. Unaweza kashangaa mtu mwingine ameokoka, lakini anataka maneno laini. Hello? Mtoto yule akilia lazima abembeleze. Kitu kubwa likilia utaanza. Eh? Vipi? Mbona unalia? Kwa hiyo mtoto mdogo akilia ana haki, kwa sababu akili zake bado hazina uwezo wa kupambanua lililo baya na jema. Lakini mtu mzima akili zake zinaweza kupambanua jambo jema na jambo zuri, kwa sababu akiumwa atasema nasikia mgongo unauma, ninasikia kichwa kinauma, ninasikia tumbo linauma. Lakini mtoto mdogo hawezi kupambanua mpaka pale ambapo utaenda ukambembeleza. Kwa hiyo pale ambapo ukishaokoka ukawa mtoto wakati wa awali, lazima watumishi wa Mungu kila wakati wakusogelee, lazima wakuulize, mwanangu unaendeleaje? Mwanangu huko kwa namna gani? Lengo ni nini? Anataka aone unasonga, anataka aone unakuwa. Ukisha kuwa, anajua kwamba huyu sasa amekwisha kujitambua, amekwisha kukomaa akili. Ukisha komaa akili, mtumishi wa Mungu sasa anatamani na wewe uwe mwalimu ukafundisha na wengine kulingana umekwisha kukua. Hello? Lazima uangalie chanzo chako cha kukua wokovu namba moja, lazima ulishika neno gani ukaling'ang'ania. Hata kama mvua ikija, sema kwamba mimi nimelishika neno hili, hata kama kitokea nini, neno la Bwana limesema, kwa sababu nilifundishwa na mtumishi wa Mungu akasema, lakini na neno la Mungu nimekwisha kuliona. Kupitia neno hili sitatoka tena, sitaanguka tena, kwa sababu neno la Bwana limekwisha kusema. Siku hizi watu wanaacha neno la Mungu, wanakuwa na maneno yao. Ndio maana watu wanashindwa kukua katika maisha ya roho.